Hiyo maiki umeishusha chini.
Namshukuru Mungu kwa hatua aliyofikia, ni hatua nzuri, maana hata leo asubuhi ameamka ametengeneza hata chai.
Ndio. Ametengeneza sasa. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa kweli jana ungemuona sio hivi. Jana alikuwa amejikunja kabisa, hawezi kunyanyua hata huo mkono. Hata sasa hivi unaona kuna kitu kingine kimeshaingia ndani.
Hata leo mwenyewe ameoga mwenyewe kabisa.
Ameoga mwenyewe kabisa. Wakati siku nyingine mpaka umuogeshe.
Ile juzi nilipokuja naye ya jana nilikuwa namuogesha, lakini leo ameamka asubuhi mwenyewe ameoga.
Ulikuwa unamuogesha. Ameoga peke yake. Jamani, mshangilieni Bwana kwa makofi. Waambieni watu ukienda Mispa kama una paralyze utapona tu imani yako lakini. Sawa. Hebu mwekee mic kidogo aongee peke yake. Unaitwa nani mama? Unaona mpaka anashika mic mwenye alikuwa hawezi kushika hata glasi, si ndio eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu mama, mimi nasikia furaha.
Mimi naitwa Anita.
Unaitwa nani?
Anita.
Anita.
Ndo mtumishi.
Hebu tuambie ilikuwaje? Leteni kiti ya kae. Naomba kiti mara moja. Angalau usiangushe mic mama. Kaa Anita. Nyie watu na mume usirudi, mtu na mume asiye akarudi. Unaenda wapi mama? Unatudanganya. Unaitwa nani? Sema jina lako, unatokea wapi?
Naitwa Anita, natokea Arusha Ukameteli.
Ndio.
Ndio mtumishi.
Ulianzaje? Ili tatizo lilianzaje?
Ilianza tu kichwa kiliniuma sana, kwenda hospitali nikapewa dawa, nikarudi nyumbani. Kesho yake upande mmoja wote ukapoa, yaani siusikii kabisa.
Usikii kabisa.
Nasikia tu upande mmoja.
Huu upande wa kushoto ndio unasikia.
Ndio mtumishi. Nikawa nausikilizia tu, yaani nilikuwa nahisi kama vile mguu huu wa kulia umebebwa na mguu wa kushoto ndio uliobeba huu.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa siusikii.
Ulikuwa unaweza kupika
Nilikuwa siwezi chochote.
chochote, ulikuwa uwezi.
Hata kushika kitu nilikuwa siwezi chochote.
Lakini baada ya maombi ya jana na ya sasa hivi,
Baada ya maombi kuja hapa juzi jana kwa mtumishi
jana. Juzi Ijumaa Ijumaa sawa, ndio.
ukaniombea, kurudi nyumbani nikaona afadhali.
Ndio.
Ndio mtumishi.
Sasa
Jana nimeona kabisa ndo kidogo imerudi, yani nikawa nausikia sasa. Nikatumia na yale mafuta matakatifu niliyotoa hapa, kawa mume wangu ananichua kila siku usiku.
ndio ukajipaka. Ndio. Ndio.
Leo asubuhi nimeamka nikamwambia tu mimi acha nikaandae tu vitu, nikaweza.
Ni sawa.
Nimeandaa meza, nimeoga mwenyewe. Namshukuru Mungu nimepona.
Hebu simama. Mpe ule mic ashike. Kwa hiyo hebu ngoja. Nikifinya sasa unasikia? Unasikia kabisa. Hata hapa nikifinya unasikia?
Nasikia.
Basi. Mnataka haponeje tena? Maana sheria ya kuparalyze hausikii kitu chochote. Kwa hiyo na tumshukuru Mungu, kila mtu nyanyua mkono. Shukuruni Mungu, shukuruni Mungu. Shukuruni Mungu. Nyie mnaweza mkarudi, wasindikize na hiyo kiti. Mnaweza mkarudi. Mshukuruni Mungu. Mshukuruni Mungu, mshukuruni Mungu ametenda maajabu. Mshukuruni Mungu ametenda maajabu. Mshukuruni Mungu tu. Kila mtu amshukuru Mungu. Ndio, kila mtu amshukuru Mungu. Sogeeni hapa. Sogeeni hapa niwabariki basi. Naomba wahudumu basi, mbona wamekaa? Baba, katika jina la Yesu, naachilia baraka za ndoa kuanzia sasa. Baraka za ndoa, shika hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamka ya kwamba baraka za ndoa zikapate kuwa juu yao katika jina la Yesu Kristo. Piga, achia. Achia, achia miguu yake. Achia afya yake. Achia afya yake. Asante, mnaweza mkaenda.
Nashukuru. Patie Bwana makofi ya shangwe. Mbona hakuna vigelegele? Mpatie Bwana makofi